Mshukiwa Robert Ouko anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani huku Chris Obure akizuiliwa kituo cha Kileleshwa. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Kwingineko, mwanamke mmoja katika kijiji cha Dahiro, kaunti ndogo ya Samia, kaunti ya Busia kule, anadai haki baada ya mtoto wake wa kike kudaiwa kunajisiwa na kupachikwa mimba na ndugu yake ambaye ni mjomba wa mtoto huyo. Mama huyo ambaye jina lake tumelibana pamoja na sura anasema kuwa nduguye mwenza ambaye mwenye umri wa miaka 25 alimtendea unyama bintiye mwenye umri wa miaka 16, mwanafunzi wa kidato cha kwanza mwezi wa 5 mwaka huu, huku hatua za kisheria zikikosa kuchukuliwa dhidi ya mshukiwa. Mwanafunzi huyo ambaye kwa sasa anaishi kwa uoga na mawazo anasema mjombake alimpata nyumbani kwao akidurusu vitabu na kisha akamshika kwa nguvu na kumnajisi huku akitishia kumuua iwapo angepiga mayowe.
Toa nguo na akanilalia. Nilipojaribu kulia akaniambia ninyamaze na nikilia ataniua.
Msichana wangu akanipigia simu akaniambia ndugu yangu amemrepu. Mi nikaja nyumbani sasa, kaniambia kweli ndugu yako alinrepu na ndugu yako amenisumbua akitaka kunrepu. Hapo nilikuwa nang'ang'ana naye, lakini hakukuwa na mtu yoyote hapo nyumbani. Nilijaribu kushout lakini sikuweza, maana nilikuwa peke yangu. Nilienda kwa polisi nikaripoti, wakanipatia OB namba niko nayo, lakini huyu kijana amfanya kukimbia, yuko Nairobi saa hii. Ninaomba usaidizi wenu serikali, muingilie kati. Huyu mtoto ilikuwa ni tegemeo letu, tulikuwa tunaangalia yeye ndiye kwa sababu kata kulingana na masomo yake vile alianza hayo masomo.